Lakini mnamo tarehe 26 Agosti 2020, maana yake mwaka huu, mwezi huu, kati ya saa 1 hadi saa 4 asubuhi, kupitia vipindi vya Clouds 360 360 na cha Power Breakfast Clouds TV na Clouds Radio, Clouds walirusha takwimu za ubunge, wagombea ubunge waliopita bila kupingwa, lakini wakijua taarifa hiyo haijathibitishwa na Tume ya Uchaguzi na kukosa pia mizania. Kwa kunukuu, mtangazaji alisikika akisema yafuatayo, nanukuu: "Sasa kuna wagombea ambao wamepita bila kupingwa. Mimi nilikuwa nazo 23 mpaka sasa, mpaka saa hizi 18 zikaongezekaje hizo zingine? Si watu wanazidi kuconfirm. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba zinaweza kuzidi, zinaweza kuzidi. Shapita kwa sababu mpaka sasa hivi mpaka tunaingia mitamboni hapa 23 ishafika." Mwisho wa kunukuu. Kifungu cha 16 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni za utangazaji maudhui na kanuni ndogo za utangazaji and code of conduct wakati wa uchaguzi zile za mwaka 2015 zinabainisha wajibu wa mtoa maudhui kutoa taarifa za matokeo ya uchaguzi kwa kadri zinavyopatikana na kutolewa na Tume ya Uchaguzi na kuhakikisha matokeo yanatangazwa kwa ufasaha. Hiyo lugha iliyotumika pale sio utangazaji fasaha. Katika vipindi hivyo nilivyovitaja, mtoa huduma alikiuka kanuni mbalimbali zikiwemo kanuni za utangazaji za maudhui na zile kanuni ndogo za utangazaji wakati wa uchaguzi zile za mwaka 2015. Na uamuzi wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ni kama ifuatavyo. Kwanza, kuanzia muda huu wa agizo hili mpaka mwisho wa siku hii ya leo, Clouds Television wanatakiwa kuahirisha matangazo yote na kutumia muda wote uliobaki wa siku ya leo kuomba radhi kwa Watanzania wote kwa kukiuka kanuni hiyo ya utangazaji kupitia kipindi chao cha Clouds 360. Namba 2, TCRA pia imesitisha utoaji huduma za utangazaji za Clouds Television kwa muda wa siku 7 kuanzia tarehe 28 kesho Agosti 2020 hadi tarehe 3 Septemba 2020.